Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anatupa nasaha nzito za mtu kujitayarisha kwa ajili ya huko safari tunaokwenda. Katika shairi lake hili linalosema, tazawad lilladhi la budda minhu fa inna almauta miqatu libadi watub mimma janaita wa anta hayy wa kun mutanabbihan qabla arriqadi satandamu in rahalta bighairi zadin watashqa idh yunadika almunadi atardha an takuna rafiqu qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Sheikh Sharawi kwa maneno haya anatunasihi tujitayarishe kwa amali njema na tauba, kwa kusema tazawad lilladhi la budda minhu fa inna almauta miqatu libadi watub mimma janaita wa anta hayy wa kun mutanabbihan qabla alriqadi satandam in rahilta bighairi zad watashqa idh yunadika almunadi tardha an takuna rafiqu qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Na maana maneno haya, tazawad tazawad lilladhi la budda minhu, tazawad, ujihimize kuchukua vifaa unavyohitajia, zana zako unazohitajia katika safari ndefu unayokwenda, katika njia ambayo lazima uipite, katika jambo ambalo la budda minhu, lazima litokezee nao kuondoka duniani na kwenda kwa Mola. Kwa hivyo unakwenda huko huna vya kutosha, safari hii ndefu sana, unahitajia mahitaji yako kadri utakavyochukua, basi havikutoshi. Lakini jitahidi kwa upeo wa uwezo wako kubeba mzigo unaohitajia katika njia yako ya kwenda kwa Mola, na mzigo wako ni kuepukana na moto, mzigo wako ni kuweza kukupa thawabu za kukupeleka peponi. Tazawad, jipambe na ujichukulie amali njema nzuri za kukupeleka peponi. Tazawad kwa tauba na maghfira na amali njema za kuweza kukufikisha katika barul aman, katika upande wa amani, usipate adhabu kwa Mwenyezi Mungu. La budda minhu, mauti yako mbele yako na kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya haki na hisabu na pepo au moto. La budda minhu, naam, hakuna budi, lazima litokezee hili. Fa inna almauta miqatu libadi, kufa kwa mtu ndio wakati waliowekewa waja kwamba mwisho wake lazima atakufa. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, kitateketea, kitahilikika, illa wajha. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila mmoja atakufa. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, itapopulizwa baragumu watu wote watakufa. Ikiwa bado yuko hai mpaka kupulizwa kwa baragumu, basi hata yeye. Fa innal mauta miqatu libadi, mauti mshawekwa wakati wake kwa waja. Watub mimma janaita, na ujitahidi kutubu kwa amali zako ulizozifanya zilizokuwa si nzuri, kwa yale uliyofanya. Watub mimma janaita, tubu kwa ajili ya yale uliyofanya. Wa anta hai, na hali wewe bado uko hai. Wa kun mutanabbihan qabla riqadi, na baada ya tauba yako uwe mwenye kuchukua hadhari kubwa sana kabla ya kulala, kabla riqadi, kabla kulala, kabla kupelekwa kaburini, kulala mlalo mrefu mpaka wa kufufuliwa. Alafu usije ukasema wakati huo man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha katika kulala kwetu? Naam, qala hadha ma'ad arrahman, ndio hiyo tena, inna almauta miqatu libadi. Halafu baadaye tena kuna ufufuliwa na mbele ya hisabu huko. Wakun mutanabihan qabla riqadi, na uwe umechukua muhima na jitihada na hadhari kubwa kabla kufa, kabla kulazwa kaburini.
Satandam, utakuja kujuta. In rahilta bighairi zadi, ikiwa umeondoka duniani na ilhali huna zana za kukupeleka peponi, bali umtupu unakwenda bila amali njema, bila tauba, bila maghfira. Satandam, utajuta. Satandam in rahilta bighairi zadin, kama utaondoka duniani halafu una chochote cha kukuokoa. Watashka, na utapata tabu. Idh yunadika almunadi, wakati yule mwenye kuita atapokuita utakuja pata tabu. Watashka, utapata tabu, na hata kwamba utatiwa motoni tu. Anakuuliza Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, atardha an takuna rafiqu qaumin, unaridhika uwe wewe moja katika grupu la wenzio, katika qaumu lahum zadun, grupu hilo wote kila mmoja kabeba mzigo wake wa kutosha wa kumwokoa na kumtia peponi. Wa anta bighairi zadi, atardha, utaridhika kweli? Hebu fikiria beti mmoja wa mwisho, atardha an takuna rafiqu qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi, unaridhika kweli uwe pamoja na watu kila mmoja kabeba na thawabu zake za kumpeleka peponi, na wewe huna chochote cha kukuokoa ukaishia katika moto? Unaridhika hivyo? Kama Mtume sasa alivyoambia jamaa zake na watu wake, anamwambia ami yake, ya amma ya Abbas, i'mal fa inni lan ughni anka min Allahi shay'a, ya Fatima i'mali, ewe Fatima fanya kazi nzuri, beba zad, tazawadi, yani beba amali zako, sitoweza kukusaidia kitu mbele ya haki. Akaambia ya watu wote kabila zake, usinijie watu na amali zao njema, na nyie mkaja mkasema sisi tunaye mtume atatuokoa. La, wallahi, kila mmoja ajitahidi kufanya amali zake. Naam, na hivi ndivyo walivyokuwa ali Rasul sallallahu alaihi wasallam, wote walijitahidi kwa upeo wa jitihada zao katika ibada, na wametoa mifano mizuri mizuri ya kuonesha namna gani watu kujitayarisha kwa ajili ya siku hiyo. Hivi ndivyo Sheikh Sharawi anatuambia, atardha an takuna rafiqu qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Mtu aliweke moyoni na daima awe analifikiria suala la Sheikh Sharawi ili apate kulijibu wakati wote, ajiulize kila mara anapokumbuka, ajiulize, atardha an takuna rafiqu qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Naam, mimi sitoridhika, na kila mmoja inshallah haturidhika. Ajitahidi kwa tauba na istighfar na amali njema kwa kila awezavyo, na kila anachokifanya ajue bado yeye ana taksir, muqassir, ana upungufu, hajatekeleza kama ipasavyo kutekeleza. Abakia tusubiri rehma za Mwenyezi Mungu na maghfira yake na fadhila zake insha Allah, na Mwenyezi Mungu naye ndiyo Ghafuru Rahim insha Allah. Hadha wallahu alam.